Rodi kwa amani, wakirudi huku mtaani watu watachinjwa, yani vyote hao mboga mboga watachinjwa hivi hivi. Yule kijana alikuwa anaongea, nasikia live kutoka huko, watu watachinjwa kwa sababu watu watatoka na hasira, wakikujua wewe ni mboga mboga ndio uliosababisha ujinga ile Moi 29, watu watapigwa. Yani hawajui hii ni vita, hii ni vita, hawajui tu eti kwamba wakizuia rodi watu wataendelea kukaa kimya na ujinga unaoendelea, hawatakubali watu.
Subirini.
Yaani mimi nikwambie sasa hivi C6 South Africa, kuna mtu aliniambia South Africa kuna vikosi namba 45, 26, sijui ngapi kama unajua hivyo. Hivyo vikosi sasa hivi vipo hapa, na vile vikosi hapa kwangu mimi walikuja watu watano tena walikuwa wanajiita oya makamanda, vikosi ngapi? Kwa hivyo vikosi vipo, na hivyo vikosi mkivijua tu, yani wale vijana hawana mbambamba, wapo hivyo vikosi kama umechunguza hivyo vikosi sasa vipo, wale iba iba, hivyo vikosi vipo, namba zinajulikana, wenyewe wana kodi zao. Kwa hiyo hao vikosi hivyo mkivipata vipo vizuri sana. Mimi nakueleza hivyo vikosi sasa hivi vipo hapa, vijana wana namba zao, kodi zao zipo, na hizi kodi mimi nilizishuhudia hapa mtaani. Walikuja watano tu, lakini kazi walioifanya sio mchezo.
Unajua watu wanafanyaga masiara. Mimi nawaambiaga watu jifunzeni kwa Panyarodi. Panyarodi walikuwa 11 tu. 11 tu. Lakini dai ilinyooka. Yaani Panyarodi hao unaona Panyarodi walikuwa 11. 11 kikosi namba 1 hicho. Ambacho hicho kilikuwa ni kikosi ambacho huwezi, yaani hata jeshi, hata wewe umevaa mabaka mabaka ni mwanajeshi. Ukijichanganya imekula kwako. Na ndio maana hivi nyie mnajuaga kwa nini kwanza mambo ase tusizungumzie, lakini nawaambiaje? Jifunzeni kwa Panyarodi. Yaani watu wakishakuwa na group wakaelewana, nawaambia wakaelewana, wakapiga mazoezi asubuhi, mchana na jioni, ikawa kama ni dozi, uwe na uhakika hata ukituma jeshi wataua watu. Mimi nawaambia kwa sababu najua kwamba polisi hawa wanapata mafunzo hapo CCP na ni mafunzo ya kawaida sana, ya kawaida sana. Kuna watu wako mtaani wana mafunzo ya kutisha, kama ni kale tu wanazipiga, kama ni silaha wanajua kuzitumia vizuri, lakini ukimuona unaweza ukasema huyu ni mchungaji wa kanisa gani? Wana michezo yote unayojua, yani michezo yote unayojua wanaicheza, lakini wametulia tu. Na wana polisi hawa wengi wao ni nyonde, pombe nyingi, mavitambi, wamerelax na maisha kwa sababu nchi ina, wanasema nchi ina issue ya kuteka, wakateka mtu akamuua ndio wanapandishwa cheo. Lakini kuna wakati unakuja na hata tarehe 7 mfano kama akifeli, kitu kinachoenda kufanyika, yani kitu kinachoenda kufanyika ni kizito, hakitakuwa cha kawaida kabisa, hakitakuwa ni cha kawaida.
Upepo wa kuku unapozidi ndio tunaona kundule lake. Sasa wenyewe waendelee, wakae siku hiyo, wakae tu vizuri huko, wakae barabarani, wateke hizo barabara zao, waendelee tu kukaa, lakini vikosi vitakavyokuja hivi vitongoji, yani vitongoji si vipo vingi mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mwenyekiti akitiwa bisibisi au shingo, wakikata kichwa cha vitongoji wote watanyanyua mikono, mbona? Yaani kwamba kila mwenyekiti kitongoji chake hayupo, kila mwenyekiti hayupo.
Wewe subirini tu, waendelee tu kuleta wanawake huku mtaani, waendelee kunani kutugombanisha kwenye hizi TikTok, alafu tuone shughuli tutakayoenda nayo. Kwanza unaweza kubadilisha hata ratiba yenyewe muda wowote, tukaibadilisha muda wowote inaweza kubadilika.
Saba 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 saba, haya atakuwa hana kikomo, waseme tu saba saba, waendelee kukazana na saba saba. Sasa tutakapobadilisha nyeusi ikawa nyeupe, wataona mziki kwamba waendelee kusema hamna hamna, na sisi hiyo saba saba, yani tunakuwa kimya kimya, wala hamna nini, kumbe watu mnajipanga. Moto wa pumba, wanasema
Aisee, mambo vipi jamani?
Jamani, tap tap live imeganda tu tap tap.
moto wa pumba hautaki michezo.
Jamani, hamjambo?
Kabisa wazima, karibu.
Hatujambo brother, karibu sana.
Kaka Lulu, karibu.
Lete, lete mpya, lete, lete.
Mmeshindaje? Mmeshindaje ndugu zangu, watoto wa nani?
Hatujambo.
Wa Warioba,
Salama kaka Nuru, salama.
Watoto wote
wajukuu wa Warioba mjambo?
Hatujambo.
Wazima.
Tupo.
Mimi nafurahi. Mimi bwana, mi kuanzia leo mniite Nuruvazi Sinde Warioba. Inatosha.
Eh.
That's my name. Nuruvazi Sinde Warioba. This is my name and nikusikia unaita Nuruvazi ukiishia hapo tu na kuchapa makofi. Naitwa Nuruvazi Sinde Warioba from now on.
Imepita.
Utawatandika mikwaju kaka Nuru, mikwaju tu.
Imepita hiyo. Tusije tukakuita Nuruvazi Bonge wa Zimbabwe.
Naomba mniite Nuruvazi Sinde Warioba, hapo utakuwa umetisha sana.
Hiyo imepita kaka.
Eh.
Samia tutamwita basi Samia Bonge wa Zimbabwe.
Ah, usinitajie ukahaba. Babeli mkuu mama makahaba wewe usinitajie mimi kabisa. Hasa mimi nilikuwa na ombi moja nani Amkomba. Huyu ni One Love hapa chini.
Ni yeye.
Love.
Ni One Love huyo?
Ndio.
Hebu unmute
Wala love, fungua mic.
One Love amepotea sana.
Yeye ni yeye.
Au ameacha simu maana anaachaga hicho kitekno chake afu anaondoka.
Itakuwa yuko mbali kidogo na simu. Kama atarudi ataongea.
Yeah.
Atakuwa nasikia lakini hata kama yuko mbali na.
So kuna jambo moja nitaka niwaombe. Saa 3 nitafungua live. Nilikuwa nahitaji muwepo. Kuna jambo nataka tujadili.
Ah, okay sawa.
Yeah.
Limepita hilo.
Chugageli, Nguchiro, la mama C6, nitafurahi sana mkija. Kuna jambo nataka tu wakati tunaelekea kukaribia na haya maandamano ya hivi nyie hamjagundua kwamba atmosphere imebadilika sana? Au hamjagundua hicho kitu?
Kaka Nuru mrudie hapo sijasikia.
Hamjagundua kwamba anga limekuwa jepesi Tanzania au hicho kitu hamjaking'amua bado?
Yeah, pressure imezidi, pressure imekuwa kubwa.
Yes.
Lakini kaka Nuru nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Hapo umeongea vizuri. Lakini kwa kadri pressure inavyozidi kuwa kubwa na nzito ndivyo na vita ni kubwa.
Of course, Haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi.
Kubwa mno. Vita ni kubwa. Hata tunaoamini wanatugeuka. Hiyo ni hatari zaidi.
Yaani vita, yani na nikwambie C6 ukishaona vita imekuwa laini, hiyo sio vita. Hii vita mzee, acha iwe ngumu hivyo hivyo, lakini tuendelee kukaza. Yaani cha muhimu ni kwamba ushindi unapatikana. So,
yaani nikwambie jambo moja.
Nani we Munira? Munira, stop comment hizo nani hapo chini.
Achana naye, usimzingatie chizi.
No, Munira, acha miemko.
Unamzingatia kichizi.
Nicho kwambia hiyo mambo tutayaongelea.
Kwanza umesikia Nuru?
Munira, utanikwaza sasa hivi.
Kama ni huyu mimi siji.
Wewe dada, mimi nakumute hapa.
Kama ni huyu mimi siji.
Nakumute.
No, nisikilizeni, no, nisikilizeni.
G7 usimute, G7 usimute.
Nisikilizeni, nisikilizeni.
Usimute, mwache, usimute.
Nisikilizeni. Naombeni haya mambo tutaongea na itakuwa yaishe. Msiwe msiwe tu.
Brother Nuru.
Nisikilizeni, nisikie C6, C6, C6. Hatuwezi kuwapa advantage adui na kati ushindi tunao mkononi. Tuko mbioni sana kwenye kushinda. Tuko mbioni sana kushinda. Alafu sijui kwa nini hamjagundua hicho kitu. Yeyote ambaye tutaingia kwenye mapambano kuchoma choma, ambaye anasema kwamba nini, tuko wote pamoja. Sijui kwa nini hamjagundua hicho kitu kwamba tunaelekea kushinda, alafu mnakubali kuingia kwenye mtego. Msikubali hiyo mambo. Msikubali. C6 nisikilize bro. Msikubali hizo mambo. Hizo mambo msikubali. Mimi ninachowaomba kama nitapata kibali machoni penu, kama mtanielewa, mje tuzungumze baadaye.
Mje tuzungumze.
Kabla hujashuka nisikilize dakika moja kaka.
Swala zuri Nuru hilo, tena mie nilikuwa naomba hivyo.
Nisikie nani C6 nakuelewa na sinakuelewa, ila kila mtu
C6 hiyo ishapita hiyo, wachie tu Nuru aweke mambo sawa.
brother nani C6 C6, na kwa heshima yako ninaomba tu usicomment chochote, ila
Mwache Nuru aweke mambo sawa, sio?
Hamna neno kaka.
ninachokuomba baadaye mje tuzungumze, ndugu zangu. Uhuru na yeye nitamwandikia message, wote mje tuzungumze, tukae kama familia moja. Nikipata kibali machoni penu nitafurahi sana, na mimi ni mdogo pia kama nyie tu.
Ndio.
Ehe. Ila nikipata hicho kibali, nikipata kibali machoni penu mkiniruhusu
Umoja ni nguvu, umoja ni nguvu.
Sasa kaka Nuru, mi ni mbibi kabisa, itakuwaje hapo nikija kwa watu wadogo?
nitafurahi sana. No, no, no.
Shakuwa mbibi, mi mbibi kabisa.
No. Hebu acha ufala na wewe, alafu nitakupasua. Nitakupasua wewe. Naomba baadaye mje, alafu nitafurahi kuwaona. Tunazungumza kitozi, yani tuwe kitu kimoja wakati tunamalizia, tunaelekea mwezi wa 7, tuwe kitu kimoja. Tutafungua kwa maombi hapo. Nani baada ya lisali moja nitafungua live. Tutafungua kwa maombi hapo, tunakutana familia, kwa sababu nimegundua kwamba shetani ana adabu, anatamani sana kuona sisi tunagombana, alafu kingine upande wa pili wana enjoy. Kuna wasenge upande wa pili wana enjoy. Hicho kitu hataki tukikubali.
Kina Dayoni leo umefurahi kweli kweli, nakwambia.
Usimtaje huyo boya, usimtaje huyo fala. Kwa hiyo Munira,
Hana tu cha kukata, lakini angekuwa nacho chingine angeenda kukata.
Munira, ukitaka kuelewana na mimi usiandike comment yoyote hapo chini ambayo unajua kabisa ita distract. Saa 3 nitafungua baada ya muda fulani hapo, tukutane wote hapo tuongee familia au vipi? Mimi nawapenda sana na sitamani sana kuona mnalumbana. Uhuru, kama unanisikia mshieni Uhuru, mwambieni saa 3 tukutane tuongee kama familia.
Sawa kaka Nuru.
Wakati tunaelekea kumaliza ngo ya mwisho, ili tuweze kumaliza vizuri na tushikane. Kama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukakumbatiana kama familia, tuwe kitu kimoja. Kama kuna mtu amekwazika kuhusu mwenzake, yani ninachowaomba sana mje baadaye. Mimi nimemaliza. Kama ni nani ni kuweka sawa, I mean, yo, sisi ni kitu kimoja, sisi ni familia. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. We need to respect each other, we need to forgive each other, alafu tuendelee, kwa sababu kinachotuunganisha sisi ni harakati, hamna kitu kingine. Kwa hiyo ndawasihi sana katika Mungu, kila mtu awe na moyo unyenyekevu, atulie kwa ajili ya baadaye. Mimi nikiwa kama Nuru Vazi Sinde Warioba, nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Basi baadaye tutaonana baada ya nafikiri kama dakika 40 na kitu hivi.
Mpigie makofi bwana, mpigie makofi. Asante Kanuru bwana. Asante, mpigie makofi. Hilo wazo zuri sana.
Lakini kama kawaida tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka na petroli mwenye panga, yaani tarehe 7 mwezi wa 7 petroli.
Fresh. Fresh. Mimi nitaenda kumwambia tena Warioba mzee anipe baraka kabisa kati natoka na mundu. Kati natoka na mundu ili iwe kabisa kwamba nimebarikiwa. Basi poa wazee, baadaye.
Hamna neno kaka.
Okay, asante.
Karibu sana.
Ah, okay.
Imekaa vizuri.
Nani alikuwa anaongea? Wewe Nuru, tuwekea kikombe please.
Umenisahau au? Kama kawaida tarehe 7 mwezi wa 7 hatutoki mikono mitupu na hatuendi kuandamana. Hatuendi kuandamana. Unapanga, una gobola la babu yako, una mshale, petroli. Usije ukatuambia kwamba mimi siwezi kutoka kwa sababu eti nimekuta beria. Wewe kijana wa Kitanzania, beria inakuzuia nini? Beria? Beria inakuzuia nini? Toka. Ukikuta beria mtaa washa. Atakayejipendekeza siku hiyo katoka na pikipiki, katoka sijui na bodaboda, na nini na bajaji, katoka sijui na gari, hajaheshimu tarehe 7 mwezi wa 7, hajaheshimu maneno ya wanaharakati kwamba kutakuwa kuna maandamano. Basi pitie, mwagie gari yake moto, piga moto, yani mwagie gari yake petroli, piga moto. Atatufikishia ujumbe. Yani chanzo cha yote ni moto. Yani unavyoona, ngoja niwaambie, unavyoona hata mambo yote yanajitokeza, sijui kila kitu moto. Yani ili taifa tulipate ni moto. Hii nawaambia na mamluki waliopo humu ndani, piga moto.
Namjua kabisa kwamba tarehe 7 tukitoka, tarehe 7 tukitoka, tarehe 7 tukitoka hatuna sali ya mtume. Binafsi mimi nikitoka tarehe 7 sina sali ya mtume, na uenda hata kujichanganya hata wewe nikapita na wewe, sina huruma ndugu, sina huruma. Chapoteza wengi mpaka sasa hivi, nishapoteza wengi. Kama yule chali wa Arusha yule aliokuwa anahamasisha watu watoke, yule jamaa wetu yule, sitaki kumtaja jina, naye walimteka wakampiga, wakapiga kama wakavunja mpaka mguu, wamemwachia dogo wa mguu umevunjika, yuko mtaani. Mimi nimebakia nimesalia mwenyewe, nafanyaje? Nafanyaje katika group langu tu? Kaka mkubwa alipigwa risasi tarehe 9. Unajua kuniambia nitoke maandamano ya amani, kuba babake. Mimi sina cha amani. Yaani umeanzisha vita, tutaimaliza. Tutaimaliza. Hatutaimaliza vizuri kabisa. Hakuna haja. Yaani wakati watu wanapita duniani kwa kusema bwana tutatoka kwa amani, hakuna amani. Na kama wewe kijana uko hapa, unafikiri unaweza ukatoka kwa amani, maandamano ya amani, usitoke, weka nyumbani kwako. Mimi nakwambia tu wewe usitoke. Mimi nakusihi usitoke. Yaani kama kuna mtu anakushauri bwana wewe toka kwa amani, sijui nani wewe unakutana na nani, nani anafanya maandamano? Hivi unajua maana ya maandamano? Hilo bango unatoka nalo unamuonyesha nani hilo bango? Ili iweje? Baada ya kuona hilo bango iweje? Eh? Yaani kwani yeye hajui kwamba watu wanataka nini? Juzi amezungumza akasema bwana hao vijana wanaochoma choma wanaojiita sijui akina nani wakamsaidia wale wenzake wakamwambia Gen Z. Yeye anajua wewe unaandika bango la nini kaka? Bango halihusiki. Unaandika bango unamwandikia nani? Nani anakwenda kusoma hilo bango? Samia ana muda wa kusoma bango. Yeye ana muda wa kuuza ardhi, ana muda wa kuiba.
Nakwambia yeye mwenyewe ni chura kiziwi. Six, yeye mwenyewe kishakwambia ni chura kiziwi. Ah, sasa mtu kiziwi utampelekea bango atakusikia wapi? Hapo nikitoka na petroli kuwasha moto.
Piga moto. Washa moto.
Moto.
Usije ukatuambia nimetoka na bango. Si, bango la nini wewe? Wewe bango la nini umri huo bango unashikilia bango? Unatangaza nini? Nani asome? Watu wamepiga, watu wameiba, watu wameiba kura. Watu wameiba kura kwa kuua watu. Unawapelekea bango? Yaani utakuwa na tofauti gani na yule ambaye alijiundia tume? Eh? Wewe bango la nini? Yaani hilo bango nani asome? Wewe ukitoka, toka na kidumu chako cha petroli lita 5 kimejaa. Ukiona vijana wamekaa wanacheza draft sehemu, ukiona watu wamekaa sehemu hawajitambui, hawajielewi, hawajui kama tarehe 7 tuna nini, wamwage petroli wawashe. Pumbavu kabisa, wapige moto. Alafu moja nikwambie, Watanzania wengi huwa wanasubiriaga mpaka itokee. Ikishatokea ndio wanakwambia da, nilifikiria lakini sikuweka kichwani. Sasa asilimia kubwa ya vijana wengi ni mambumbumbu. Wengi mambumbumbu, mambo mabodaboda hao wanakusanya bukubuku, wanaridhika na maisha. Yaani bodaboda hajawahi kumiliki hata milioni 5 ya kwake mwenyewe. Bwana, milioni 5 hii ya kwako mwenyewe hajawahi hata siku moja. Kamiliki sana 300,000 na yeye kaidunduliza mwaka mzima. Mwaka mzima. Yaani karudi sana 500,000. Asilimia kubwa ya mademu wa bongo wengi yani wengi akili zao ni kuhongwa. Yaani kila demu yani kila demu, mademu wengi wametengenezewa mazingira kwamba yani nikipata mzungu, nikipata huyu nitapata pesa. Yaani wametengenezewa mazingira fani hivi ya tegemezi. Mazingira ya tegemezi, yani kwamba ajiuze kwanza ndo apate pesa. Hayo ndo mazingira aliyotengenezewa. Lakini kutafuta cha kwake mwenyewe, asilimia kubwa mademu hicho kitu hakipo.
Yaani huyo anaonyesha kengele kwanza.
Mhm. Wetu akiongea kama. Tuak.
Ah, naendelea. Anasema huyu mtu hata haitojirudia tena. Haitojirudia tena vipi Samia? Hapa tunatoka tunawasha moto.
Eh.
Tunakuja tena.
Nani kakwambia hakurudia tena?
Hapa tunakwenda ku revenge. Hii safari ni revenge. Ebo, hata anasema haitojirudia tena. Hajarudia tena. Ndugu zetu wameuliwa.
Ndio kwanza
Haitajirudia tena, watu wanatekwa. Watu wanafirwa. Alafu hajajirudia tena. Kwanza mngeacha nyinyi kufanya hayo maasi kwanza.
Ndio kwanza kajiundia na anakwambia simpi mtu.
Kukamata watu.
Sasa huyo arudi tena. Mgeuzi.
Hapa bwana.
Hapa hamna kuwa nini bwana, lazima nchi yote tuitie moto.
Dachi sijui, naomba uongee.
Bo.
Zenini sijui hivyo, Zenkudizidashi sijui nimepatia jina lako. Ukitoka Nguchiro uliye katikati na profile yako. Sijui jina la Kizulu. Hello. Zenkuzidachi, unanisikia? Nguchiro? Kwani mmetekwa hapa juu au? Nasikika?
Kika we Nguvidachi bwana mshushi.
Tunakusikia sana, tunakusikia sana, watu hawajibu, lakini mimi nakusikia.
Nataka watu waongee, naona hawaongei jamani. Alafu chini mtaputapu.
Labda watu wako mbali na simu.
Bwana, tumekaa kimya jamani, kama kwenye msiba wa Manunu. Hebu ongeeni jamani.
Niko mbali kidogo mimi hapa, niko mbali kidogo na nilipo na watu.
We God Mbea wewe eti wametekwa. Okay.
Tumekaa kama tuko kwenye msiba wa Manunu bwana. Ah, hebu watu ongeeni.
Naomba sasa hivi nasoma comment sasa hivi kama Mopamo, sijui Mopamo, Mungu wangu. Anakwambia siku hiyo nchi nzima tutie giza kwanza, tunachoma transformer namna hiyo. Ndio. Ndio maneno sana. Tunayoyataka hapa tuwasikie, sio habari za kuwekewa beli hata tuanze kurudi nyumbani.
Kwa sababu tukiatia hasara ile pia tutawaumiza.
Yeah.
Tutie ile moto matransforma nini, choma choma yale mastation ya treni yote choma choma moto.
Hamna kubembelezana, hamna kukosana. Wewe kwa tarehe 9 ile ilipokuwa natia hasira kwa mtu ambaye alitoka tarehe 9 hawezi kukubali ujinga huu tena ujirudie. Mtu unamtazama aliyekuulia ndugu yako anakwambia toa kitambulisho au unarudi nyumbani kwako ulikotoka. Kwa jeuri kabisa, unatamani umtie bisu. Eh? Anakuambia yani kabisa rudi nyumbani, na ndo umeshapania kwamba eti unaenda kukomboa nchi. Sasa mnarudishana nyumbani na adui ndo ulitoka kukomboa nchi. Really? Unaanza kuchezea na akili hapa. Miseni karibu. Boni G. Yes, serikali ya Kisenge haihitaji habari za kubembelezana wala kuambizana sijui kesho tunatoka, hata kwa taarifa haitakiwi. Tena itakiwa ni ziara za kushtukiza. Hata hii tunawapa tarehe 7 ni nani tu, kwa vile hatuna ile ya kwamba tuko serious tunatoka kwa nani, kwa ziara za kushtukiza. Tunapiga ambush ya kushtukiza mpaka wanachanganyikiwa, wanashindwa kuita. Lakini tarehe 7 mpaka wanajipanga. Ndio maana tunasema tunaenda kukabiliana nao hivyo hivyo. Lakini ingekuwa labda sijui ndio hivyo, tuko serious kwamba tuko tayari muda wote ule. Wale ni muda wa kushtukiza tu, wanashangaa ambush nchi nzima. Hamna hata pa kushika. Miseni karibu.
Asante. Unajua cha msingi hapa ni kwamba kwa kila mmoja mahali popote alipo, cha kwanza kabisa inakuwa ajikubali yeye kama kwa kutekeleza mambo ye. Naweza kusema sasa kwamba kila mmoja anatakiwa kabla hata hujaingia kwenye kundi, kila mmoja ingie kujiandaa kiukweli. Muda kusema kwamba tunajadili hapa, kumbe kuna wengine wamo humu tu kwa ajili ya kusikilizia. Inafika wakati humuoni. Kwao cha msingi kwamba kila ya mapambano haya na ni kuanza kujiandaa kisaikolojia, kiakili.
Kidogo sijui. Nadhani network yako haiko sawa, lakini japo tunakupata hivyo hivyo. Yes, endelea.
Nahisi kama kwa upande mimi huku niliko ni sehemu moja ambayo ni kama sijui imetelekezwa vile, yaani unaweza kushangaa kile unachokihoji sio unachokijibiwa. Kwa wajamaa washachukulia kama si mazuzu, hatuelewi. Kwa sasa bila kuwatandika tukio hawawezi kukua kutuchukulia vipi, yani ile wanavyojielewa.
Miseni kidogo mtandao wako hauko vizuri, hatukupati vizuri. Okay, nadhani mtandao wako hauko vizuri.
Hello?
Netiweki yako kaka.
Okay, kabisa. Ngoja nifika sehemu network nzuri.
Unaweza kukaa sehemu nzuri au ukashuka ukapanda tena. Unaweza ukashuka ukapanda tena, mtandao wako hauko sawa.
Asante.
Okay, rasimu ya Warioba, unaweza una chochote cha kuongea? Tunashukuru kwa burudani nzuri, nadhani watu wamesikiliza, sijui kama wanashambulia huko, wameshaanza kusogelea katika hizo nyimbo sita ulizozipiga hapa.
Yeah, samani sija kusema kidogo umesemaje? Nimesikia kitu kimoja tu samani.
Yeah, nimesema umetuletea nyimbo nzuri sana.
Ndio.
Vipi wameshaanza kuja? Jamani, kuna nyimbo nzuri sita ambazo ni za Gen Z ziko hapo, ni tatu tatu mbili za challenge.
Yeah, nazo kama sita hivi lakini nimetoa kama mbili, lakini kuna zingine bado sijazitoa. Nimeziachia hizo nizione kwamba watu watazionaje, alafu baadaye nilikuwa nataka nitoe nyimbo zote, alafu baadaye tuchague ipi ambayo tunataka tuanze na challenge kama inakuwa hivyo, au nizishushe zingine baki moja ili isilete confusion, tupate moja ya challenge, alafu tuone itakwendaje yani. Sio kama mnaonaje?
Okay, lakini yani si ulisema kwamba kuna ambazo zipo katika nani peji yako?
Yeah, ziko pale. Sijaenda kuangalia, hebu kwa niangalia, maana hapa niko na nyie hapo sasa, niko juu nikienda kuangalia nitapata kikombe hapa. Labda nifungue simu nyingine. Yeah, lakini kuna watu washaziona kama 100 hivi na kuna zingine ziko zina kwa sababu nimezisha jana usiku.
Jamani,
Sasa time difference labda ni kama saa 6 sio masaa 7 imepita sasa hivi. Sasa kuna zingine zime views kwa kama nilivyoamka asubuhi ilikuwa kama 50 sijui ngapi hivi. Kwa hiyo sio sina watu wengi kwenye nani yangu hapa kwenye TikTok yangu ambao labda ni wanaharakati, lakini so unajua unakuwa na viewers wengi, lakini una watu wengi followers, lakini wengi sio wanaharakati, so kwa hiyo wengi hawafahamu.
yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa ndo nataka labda kwa sasa hivi kama hapa watu walikuja hapa sasa hivi labda wakifahamu waende wakaangalia, alafu kuna nyingine zitazi kama nilivyosema bado naendelea kuzishusha, natengeneza cover tu. Sasa hivi nikimaliza tu.
Nadhani jamani, kuna nyimbo hapo zipo za kutosha kama za challenge. Kwa mfano Kakatwa kaishaenda kuifanyia, nadhani sijui kaishapita hapo, amesema anaenda kufanya challenge, utaiona kwa Kakatwa.
Ah, okay.
Amependa sana ya. Kwa hiyo jamani, tushambulie hizo nyimbo, ndo nyimbo za kusikiliza, sio tena za kina Diamond, tutakuwa tunachekesha.
Ah,
Wabize na wasanii, wakati tuna wasanii wazuri, tuna nyimbo nzuri jamani za amapiano sijui na nini afro, yaani ni nzuri sana, zinachezeka sana, zina japo ni za huzuni, ni za kumpelekea moto Samia, lakini ni nyimbo nzuri sana kuzisikiliza, zinasikiliza ujumbe.
yeah, yeah, yeah.
Alafu kuna mmoja alicomment hapa anasema haujatengeneza hata mmoja wa Kiswahili tu, maana niliona comment nikamwambia nitamuulizia baadaye, lakini nilisahau.
Yeah, ngoja nitaka nianze hizi kwa sababu gani hii challenge nitaka iwe ni international ili tuongeze international international pressure.
International ya na ya
Ndio maana nikaifanya Kiingereza kwa sababu Wakenya wengi na watu wengine wa Ghana wapi wakifanya challenge, yeah.
ya naelewa, naelewa.
So nikachanganya maneno kidogo ya Kiswahili kama hatuogopi mikwaju ya Samia, hiyo kitu kinajulikana kwa Kiswahili.
Yes.
Wacheki. Kwa hiyo inakuwa ni catch. Na kama hivi hatuna nidhamu, sio nini, hiyo ni catch kwa sababu ni lakini maneno mengine yote ni ya Kiingereza, lakini Watanzania wengi siku hizi wanafahamu Kiingereza, lakini still hizi kwanza nimezitoa Hivi wiki hii tu kabla haijamalizika labda nitakuwa na kama mbili tatu za Kiswahili, lakini hizi target yake hii, yeah, target hii ni kuongeza international pressure.
Safi sana. Ya target najua kwamba ni international kwanza. Yeah.
Yeah, international pressure na kupata nini, kupata watu wa kutusaidia kwa sababu Watanzania wengine wataogopa kufanya challenge Tanzania pale.
Yes. Yeah. Najua lengo lako, I know. I know.
Yeah, kwa sababu Tanzania pale wataenda jela kufanya challenge, lakini sio ukiziweka za Kiingereza watu kwanza wanaelewa maana yake nini, alafu wanaweza kufanya challenge.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nimewatarget wa nje kwa sababu wale hawatakamatwa pale Tanzania.
Afrika nzima inawezekana akakutana nayo akajua kwamba okay, kumbe Tanzania inaendelea hivi ya. Kwa sababu kuna challenge zingine za Kiswahili tupu, mtu anacheza alafu baadaye anasema wanamaanisha nini? Kama ile nywinywi walikuwa waelewi, maybe kuna challenge zingine zimeitwa kwa Kiswahili, mtu anapenda tu ile nini anacheza, lakini haelewi ile message. So hii za kwako ni nzuri zaidi kwa sababu anakuwa anaelewa kwamba ni nini unamaanisha bila kuuliza, kwa anakuwa anacheza lakini anajua anachokicheza ni nini. Nimependa, ni kitu kizuri.
Yeah, alafu inafungua watu wengi wa nchi zingine watusaidie, kwa sababu najua Watanzania itachukua muda mrefu kweli kufanya challenge, kwa sababu watu watakuwa na jela, wataenda jela sasa hivi watakamatwa wengi. Kwa hiyo hii inawasaidia, wakiona wenzao wanafanya huku, basi nao watakuwa wanafanya wengine kuficha ficho. Labda madiaspora wengi wanaweza kafanya, lakini watu walio ndani kabisa Tanzania kwenye ground yalimpata nifa yale wanayaogopa. Kwa hiyo basi ndio.
Lakini vile imesema wao haitawashusha kabisa, kuna kitu utawaandalia, basi ni kitu vizuri.
Yeah. Kwa hiyo mtegemee kuna zingine zinakuja. Kwa hiyo hizi zilizopo sasa hivi mkianza kuzisapani kwa kuambia watu wengine waanze kuziangalia, sijafungua YouTube channel bado, lakini mnaweza mkazi repost. Unaona? So lazima ukarepost kwa marafiki zako, ukarepost kwa watu wengine, alafu
Umeweka tu hapa TikTok rasmi?
Nimeziweka TikTok tu, haziko sehemu yoyote ile.
Ah, okay.
Yeah.
Watu nadhani jamani, hivi mmezisikia? Ni midundo haswa, ni nyimbo haswa. Utasema sio za kumpelekea Samia moto. Yaani hata Samia mwenyewe akisikiliza, hata CCM wenyewe wakizisikiliza, ni nyimbo nzuri sana. Watajikuta wanacheza bila kujua wao kwamba anasema Samia. Ah, okay, andika hapa si akaunti yako ni hii ya Rasimu.
Yeah, Rasimu, yeah, Rasimu Warioba. Ukiingia tu saizi hapo unaziona.
Ya akaunti yake Raymomo, akaunti yake hii ya Rasimu hii ambayo anaongea nayo hapa. Kwa hiyo ingia hapo, kuna nyimbo nzuri sana za Afro, yani kaimba kitu ambacho hata CCM wenyewe wanajikuta wanacheza.
Yeah, akaunti yangu hii.
Unajua kama ile nini? Ile Mzee Chande ile. Sasa hii kiboko kwamba ya Mzee Chande mpaka wale CCM wamefanya challenge.
Yeah.
Sasa hii kiboko hii mpaka Samia mwenyewe Ikulu kule atafanya bila yeye mwenyewe kujijua. Challenge ataifanya, ni nzuri sana. Yani ni kitu yani nyimbo zote zote ni kali zaidi. Kila ukiweka hiyo unasema mbona ile ndo kali zaidi.
Yeah. Na bado sijazishusha zingine, kwa hiyo yaani ziko sijazishusha zote, nilikuwa bado yani sasa hivi niko hapa natengeneza cover, tunapoongea hapa mimi natengeneza cover, niko na design covers za ku hizo. Yeah, kwa hiyo ndio maana zinanichelewesha, otherwise nishaziload zote. Kwa sababu unajua tena mambo ya kazi na nini, afu huku nafanya vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi hapa kuna cover moja nalimalizia ambalo nitakao nitazilist zote kwenye volume 1, volume 2, volume 3. Sasa hivi nishamaliza, bado kuziconnect afu nizishushe zingine zaidi. Alafu kuna nyimbo zingine natengeneza cover ya nyimbo zingine tu ambazo zitakuwa za kawaida tu ambazo ni za match, yani hizo ni za ku encourage watu kufanya maandamano ambazo zinaongea kwamba maandamano ya Sabasaba na nani. Kwa hiyo yani tunaweka inspiration sasa hivi watu wakaanza kuzipiga mpaka ikifika siku hiyo tayari washapata moto kama kitu kipo kinaendelea. Unajua nyimbo zina speak more kuliko maneno zinaongea, kwa sababu mtu anaweza kapiga wimbo kwenye gari au melody ikakaa kwenye kichwa na maneno yakakaa kwenye kichwa. Kwa hiyo inafanya kweli kitu kina exist. Kwa hiyo nyimbo ni very powerful platform zaidi ya flyer. Yaani wimbo una nguvu ya kutravel zaidi ya flyer. Kama mtu anaangalia, lakini nyimbo ni sauti unaisikia, afu na midundo na nini, alafu ina create image kwenye akili yako.
Ah, Mama, umeona eh? Umeshachungulia ngoma kali sana.
Yeah.
Yaani ndio maana nimekuambia mpaka CCM wenyewe watacheza hizi ngoma. Hey, watatusaidia challenge.
Yeah. Na maneno ambayo nimeyaweka humo ni maneno very powerful, maneno ambayo yako very meaningful, alafu yanatouch kila topics na kila maneno, kila vitu vyote ambavyo tunavipigania na kila vitu ambavyo vinafanya mtu yani anataka kwenda kwenye maandamano na kila na zile issues zote ambazo tunazisisi ambazo watu wanataka kuandika mabango, yani wimbo tu ni bango tosha, yani kuonyesha kwamba tunataka kufanya kitu gani na tuko serious.
Yes. Yes.
Yeah, kwa hiyo yale maneno yako very powerful, yani ukisikiliza, yani ni ya complex ya maneno nimeweka, hakuna neno la mchezo mchezo, kila neno limekuwa lina hit punch, hit punch, hit punch, kila neno. Kwa hiyo ni very powerful. Kwa hiyo hizi nyimbo zikienda zinawatayarisha watu kwenye maandamano na zikiwapa watu kujua kwamba hii sababu wanazo. Hata ukiulizwa mtu kwa nini mnakwenda kwenye maandamano, huu wimbo tu peke yake tu ushakupa maneno ya kuongelea, yani maneno yote yapo pale.
Message tosha.
Kwa hiyo yani yanasukuma kabisa ile nani ile motisha.
Wazima wote hapa. Kuna kijiji kinakuja huko, tumefunga huko, nawaambia waje hapa.
Oh.
Ah, sawa sana. Karibu sana.
Yeah.
Kuna kijiji tulikuwa watu kama 100 huko, nawaambia hapa ndo tuko on. Kwa hiyo inabidi.
Yeah. Basi wakija hicho kijiji ni tutawapigia sample moja mbili ili waweze kusikiliza kidogo, alafu wapate modification kama mtaniruhusu baadaye kidogo, labda nitawapiga piga moja mbili tatu ili waweze kuzisikia, ili waweze kupata kwenda kuzichukua, kwa sababu hizi zina travel, zinasafiri haraka sana sasa hivi kuliko flyer, yaani zinaruka sasa hivi, yeah.
Kaka, kaka. Sawa. Okay. Basi baadaye ngoja kaka Sama nadhani labda na ujumbe.
Sawa basi, mimi nasema mic hapa, naendelee kama kawaida. Haya.
Sawa sawa.
35 kwa ajili ya kununua gari ya kivita inaingiaje ingiaje kwenye hii nchi kwanza, eh? Yani maswali kama hayo watu wanakuwaga yani at that time hawafikirii au inakuwaje? Kweli diaspora wote wakakaa wakachanga milioni 35 kwa ajili ya gari ya kivita iingie humu ndani?
Dada Munira, Dada Munira, Dada Munira, sikiliza.
Abe,
Leo mbona amekuja na proposal hapa kwamba uanzishwe mfuko. Akaanza kushangilia hapa, wengine hapa chini. Yaani sijui wao mnaochanga mnatoa wapi hela hizi?
mimi nilimstopisha, mimi nilimstopisha, mi nilimstopisha na hilo wazo lake
Sijui mna hela sana. Wewe umempiga nyundo sana, umempelekea moto.
la kusema tukutane, ukutane na mimi unanijua, unataka eti abe.
Wewe Munila, nimekuja hapa nakuta ndo watu wana nani, mimi nikamwanzishia comment section huku kuna dei. Nyie mnamlegezea legezea. Yaani, shida nyie mnafanya vitu kwa uoga jamani, acheni uoga.
Mimi nilimpandia nikamwambia hakuna cha mfuko wala hakuna cha kukutana na mtu. Eti yo unaweza ukatengeneza kundi lako la watu wachache ndo nyie mkafahamiana mkajuana. Kwenye harakati hizi sio kweli. Hasa kwa mfano hao wakina Juno, mimi nakwambia Juno alikuwa yani ni mtu ambaye akikaa TikTok hata akae masaa mangapi na mimi nipo hapa hapa. Ningejuana na mtu kama Juno, si angeniuza? Unataka ujuane na mtu eti tengeneza kundi lako mujuane nyinyi kwa nyinyi. Ndo hayo hayo mambo ya kutaka kuanza kuuzana baadaye, kesho kesho kutwa mtu akipewa pesa kidogo tu.
Hapo nimesahau. Juno ndo huyu alikuwa amesema kwamba ametoka na nani? Ametoka na nani huyu mtoto wa Trump anaitwa jina lake nani?
Habil Kabili.
Eh, ndo Juno au?
Hapana.
Hapana, mimi alikuwa na DC ametoka na mdogo wake na marafiki zake, sijui mpaka sijui mmoja akapigwa risasi, yeye akajificha kwenye mtaro mpaka leo anaumia, anaumwa mguu. Mama yake sijui alikuwa CCM, alikuwa anaenda kupiga kura, mama yake mdogo akamfungia chumbani,
Juno hakuwepo nchini.
Ah, ila
eh?
Juno hakuwepo nchini.
Munila, wanawake punguzeni drama.
Yuko South Africa.
Yani kwa hiyo hakukuwa kwenye moto ni nine, alikuwa anahadisia hizi stori zote, alimfungia chumbani mama yake mdogo asiende kupiga
Yuko South Africa Juno. South Africa.
Tena
uchaguzi.
Kwa sasa zile
alisema alitokea Magomeni fulani hivi, kuna vichochoro hivi.
propaganda zile zilikuwa propaganda za kuwaleta watu kati tuwaingize barabara. Univyo nadhani hata manondo mengine tulikuwa tunafanyaje mwezi 29? Tulikuwa tunatoa mapropaganda kama sisi mnavyofanya mapropaganda, inaleta watu ambao ni wasafi na tuambia kwamba ni wafungwa. Unaona, muda mwingine unatengeneza litaharuki. Mbona Trump ametumia mataharuki kutupiga hela? Mara anataka kutekwa, mara anaacha puani kijipu ili apige hela, mara anataka kujinyonga. Propaganda sometimes zinasababisha tukio likamilike.
Propaganda zinakamilisha tukio. Ndio maana Juno alikuwa akipiga zile nondo, sisi tulikuwa tunamkaushia kwa sababu sisi tunajua kwamba yuko South Africa, sijui mnaelewa. Mimi nipo Kenya, lakini nilikuwa napiga nondo, japokuwa kweli niliandamana, ndugu yangu alipigwa risasi. Mimi nilikuwa kabisa ile na mihemuko kabisa, ile mihemuko kweli, na nilifanya kweli. Watu ambao tulikuwa nao ni wageni, ila ndugu yangu amepigwa risasi, tuko pale, ndugu risasi hapaja. No. Lakini kipindi niko nchini sikuwashaga simu yangu hata siku moja. Nimekuja kuwasha simu, watu walijua nimekufa. Nimekuja kuwasha simu nisharudi Kenya. Baada ya kuwa nimefika Kenya niko salama, sasa ndo nikawasha simu. Na ndugu yangu tumemtoa damu mpaka kijijini kwetu bila kutumia usafiri wa kawaida, tulitumia private kwa sababu walikuwa wanatafuta wale wenye majeraha wote. Ametibiwa ndani mpaka tunamsafirisha, ni kwa shida. Ila hao wanaojifanya wanaharakati wengine ile risasi haikugusa mfupa, ilipiga kwenye nyama, kwenye paja.
Kwa hiyo alipona, alipona.
Unajua matoto ya daya na mapaja kama masanduku. Kwa hiyo kilichomsaidia yeye ana nyama nyingi, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku yuko salama ndugu yangu, amebaki tu na makovu huku mbele na huku nyuma.
Unasikia Mtanzania, risasi kuna sehemu zikikupiga ufi haraka. Zikikupiga kwa sababu mapaja kushuka chini ya ufi haraka. Risasi ni mbaya ikikupiga labda kwenye kichwa.
Ila kilichosaidia ilipita kwenye nyama, ilipita tu kwenye nyama, haikugusa mfupa, haikupasua mfupa, ndo kupona kwa kila ilipotokea iliacha bonge la mshimo.
Gwajima, risasi hata ikikupiga kwenye kichwa sometimes, hata kwenye kifua, ikipenya, ikinini ikitoboa upande wa pili, haufi haraka, tofauti na ikinasa ndani, tofauti na ikinasa ndani.
Ina sumu, kwa hiyo ikinasa ndani lazima ibaki inaanza kusambaza ile sumu ndio inakuua.
Yeah. Yaani unaweza ukapigwa kichwani, lakini ikienda through, yani ikatoboa huku upande mwingine, haufi. Ah, I say hizi harakati hizi zinahitaji moyo sana jamani. Jamani, tuoneeni huruma, acheni tena kututapeli. Yaani hakuna tena mipango jamani.
Shida Munila God above. Nyie madada wanawake ndio maana mnatumika sana.
Sana sana.
Yaani wanawake nyie kila sehemu mpo wengi, kwa mfano makanisani, mpo kwa matapeli wa mitaani. Kweni makini, si wanaume tunawayaga kwa shtukia.
Angalia, angalia, unasikia Gwajima, angalia nani anavyopiga hela, yule anajiita Yesu. Nani yule, yule wa Mwanza yule, lile limama lile linaitwa nani, lile limama lile
Ile lidada
Zumaridi.
Zumaridi. Eti njoo, Bwana amesema nami nyumbani kwako alikutembelea mgeni. Ndio alikuja nyoka. Njoo nikupigie maombi, njoo na sadaka ya kujiteketeza. Unakuta akina mama wanatoa hela za kuuza dagaa. Unajua wakina mama wengi wa kule Mwanza ni wauza dagaa, wauza matunda.
Na kinachoshangaza, usisahau kusema kinachoshangaza wafuasi wengi wa Zumaridi ni wanaume, usisahau hilo.
FD huyu hapa. Mimi nilimwambiaga nani yule Marcus, tukafungue kanisa hata Kigoma. Bado na kule kuna manyumbu kibao. Kuna manyumbu tukipiga kanisa pale mkawa.
Sasa unasikia nani? Unasikia mtu nikwambie, katika mkoa ambao ukienda ule mkoa ukienda kufungua kanisa watu wanaanza kukuloga. Sasa kama una uchawi nenda, kama hauna bora ubaki huku huku.
Mimi nitapiga hela pale. Mimi naenda pale, unasikia mimi muuni. Mimi naenda pale naanza natuma vijana wanapita kwenye manyumba yao na biashara zao, wanafukia miguu ya kuku, vichwa vya kuku, wanafukia manyoya manyoya ya mangozi ngozi ya ng'ombe, vitambatamba vyeusi. Nikishamaliza nakaa wiki nzima au wiki mbili vinaoza. Alafu naanza kupita sasa. Fuku hapa, Bwana amesema na mimi. Fuku hapa. Ukifukuna kutana vichwa vya kuku, hujaniamini? Na kuuliza wewe Gwajima, hujaniamini?
Ruth, subiri kwanza. Ruth anasemaje? Ruth anasemaje? We acha bwana wewe. Unajua nikwambie nani Mtanzania? Unajua Kigoma kuna watu wanaitwa Wamakamchape, wale wanachapa wachawi. Unawajua hao watu? Wali
Mi waha mimi kumbe ndo maana Baba Levo alipeleka majeneza, anajua yanauana uana eh?
ah,
Alipeleka masanda, alipeleka sanda za kutosha.
ule sio mchezo.
Kumbe anajua yale majabali yanauana uana.
Ule sio mchezo. Hivi ushaona mamba wa mtu anafuga mamba, ushaona hivyo vitu?
Unajua maha ni majinga. Unajua mimi maha ni matani yangu.
Kule watu wanafuga mamba kule.
Hakuna majitu majinga kama maha.
Wewe nenda vizuri.
Na wale
Hakuna majitu majinga kama maha.
Na wale wabembe wa Nyarugusu kule, wale wa ndani ndani wale kule kule ngoma nyingine kule.
Yaani kule nisikudanganye, kule kuna uchawi wa kutoka Kongo unashukia Kigoma, uchawi wa kutoka hizi nchi za karibu unashukia Kigoma. Kwa hiyo
Tanzania, naomba nikusomee meseji yako Tanzania, labda usome meseji, lakini pia tuacheni matusi, mbidi niikopi kwanza kusomea. Lakini pia tuacheni matusi, sababu nayo yanatushushia heshima zetu. Kama kaka Tanzania alitukana sana jana. Hiyo meseji imeandikwa na Sabri. Kaka Tanzania upunguze matusi. Hadi wazazi wanajuta.
Jana kwenye live ya Eti Gwajima.
sasa sikia, ngoja Tanzania. Tanzania, subiri kwanza. Jamani, hivi kama tuache matusi kutukana huku, je, na tuache kumtukana na Samuya?
Sema tuache kumtukana sana.
Ah, kaka Gwajima, kuna matusi.
Saa nyingine kuna namna tu unajua hizi live Kagwajima, njoo nikwambie mimi binafsi kuna muda tuna yani mtu unakuwa upo sehemu ya watu, labda uko na mama yako kabisa, yani ni rika la mama yako, mnasikiliza nondo, umeweka zako hapo live unasema jamani hawa watoto yani Mungu awasaidie mfike mbali jamani, yani naona mnapambania nchi. Hajakaa vizuri kasikia bonge la mtusi, hajakaa vibaya tusi, hajakaa vizuri tusi. Nyewe watoto, hizo ni harakati au ni kitu gani?
Sasa ngoja nikwambie Lela, Lela, nikwambie.
Alafu kama kaka Tanzania, kaka Tanzania ana ile namna yake.
Ngoja niwaambie.
Kaka Tanzania, ngoja. Kaka Tanzania, ngoja kwanza.
Tukana kwa herufi kubwa.
Ngoja nijitetee.
Kaka Tanzania utajitetea mazima, ngoja kwanza. Kaka Tanzania na ile namna yake akitukana, yani anakazia mitombano, acheni mitombano, kufirana, yani unasema
Kumba la baba yako ana matusi, uache.
yani matusi yake ya nguoni mazito mazito, kaka Tanzania,
Mikito, Mikito. Mnapelekeana mikito eh?
Asema Mikito kama jana alikuwa anasema sijui unaweza kufikiri demu anakupenda sijui ni nini nini nini, kumbe sijui hivi.
matusi yake
Yani mtu unakopa uko na ndugu zako wa mama akuwa anasema nyie watoto mbona mna matusi hivi, yani anakazia mikono inawasha, yani ni anatukana kwa matusi kwa nguvu kubwa, yani anatumia herufi kubwa, yani unajua herufi kubwa ai.
Yani na hiyo accent yake ya Kikurya hiyo, acheni mitombano. Tanzania ukianza kutukana, yani ukianza kutukana
Sasa Leila ni Leila
Sasa ngoja
unazima simu.
nikufundishe before tarehe 29 mimi nilikuwaga naweka kabisa
niwape sababu. Nyamaza basi nikupe sababu. Ngoja niwape sababu. Mimi juzi tulikuwa kwenye angalia msenge huyu wa jahazi. Anahangaika haya. Kaoshe uchi kuma mama zenu.
Naona
Kumba na mama yako kiru
hivyo hivyo
Sasa Tanzania
nao.
umo umo.
Ngoja niendelee.
hivyo ndo tulivyokuwa tunasema hapa, yani this is too much.
Hawa
Mtu mpaka unaogopa kufungua live.
unasikia sasa? Ngoja niwaambie sababu.
Huyo mwacheni amtukane tu.
Ngoja niwaambie.
Alafu nyie watu wa
Ngoja niwaambie sababu
Ah, huyu Neema.
jahazi, nyie watu wa jahazi msiingilie ugomvi wa familia, huu ugomvi wa ndugu msiuingilie.
iliyosababisha. Ndo watu tuliokuwa tunatukana jana. Eti Gwajima ni watu gani? Ni watu gani tulikuwa tunatukana jana? Ni Jahazi, Dayoni na wakina Redina. Mimi jana sijatukana mwanaharakati yeyote, na chanzo cha kuwatukana Jahazi, hawa senge hawa walichukua sijui ile picha niliyokuaga nimeweka hapa ya Kidali, wakaweka kwenye grupu lao, wakawa wana discuss jinsi eti ya kunipata. Mimi niko Kenya, eti ana discuss jinsi ya kuniteka. Mlitaka niwajibuje? Na wakaweka kwenye maprofaili yao. Yaani mnaona maprofaili haya, wakaweka eti picha yangu ile, alafu akaja kucomment kwenye live ya Makomba kule. Wale mliokuwepo na hisi mnakumbuka. Sasa nikasema Senge nikiwapatia nafasi siku, ndo jana nikakutana na kalaivu kanahusiana na mambo ya nyegenyege. Nikasema la, amnijue leo. Leo kazi mnayo. Leo kichaa kapewa rungu. Niliwashona. Niliwashona. Ndo maana ana hasira. Tena lijinga lingine limekuja hapo linajiita sijui Neema nani. Ndio maana yana hasira. Niliwapakilizia. Mimi ndo nilisababisha Dayoni jana akafungua live na kisukari kimepanda hadi kigugumizi. Uongo uongo kaka Gwajima. Dayoni nilimshona.
kweli jana. Yaani nyie kina Munira shida, Munira na Leila shida mnaleta nani usabato.
Dayoni ni
Muda mwingine usabato tukiwa kae pembeni, tuweke uhuni kwanza kati.
Gen Z, sisi wa Gen Z miaka 25 kwa mamake, kuna muda tunapandisha visukari. Oh, hey, mimi mwenyewe nilikuwaga mstaarabu sana. Wamenifundisha hawa senge au upimbilizi.
Wanasema umepostiwa.
Wamenifundisha wenye, halafu mimi
Nakwambia vituko hizi live hizi nisikiliza hivi.
na mdomo mchafu.
Wabongo wachekesha wanaongea hapa hamna kitu basi.
Na nani ameniposti nani? Sio niliwashona. Hey. Jana nilimpakia wanu wa haki mpaka akawa anaomba radhi pale chini comment section. Si uliona Gwajima? Anaomba radhi Tanzania basi.
Gwajima, hebu waambie ile live inahusiana na nini? Unajua hawa wananituhumu bure. Mbona sikupanda kwenye live zetu zile za Nondo nitukane vipi? Kwa nini nilienda Chemba? Sema nilitumia akaunti ambayo ina followers wa harakati.
Sasa hivi
Gwajima, hebu njoo nalo kaka, nisaidie kunitetea kwa familia. Nilijua leo, yani nilijua leo nina la kujibu.
Na mimi hapo sasa umesikia Tanzania? Tanzania mimi hapo sawa, kama ilikopo hivyo nakubaliana na wewe, utawatukana tena watukane mpaka mizimu yao. Lakini sasa tu tunaenda na akaunti zile za sudo, zile zipo zile za sudo, unaenda unatukana hadi mimi ukinishia nitakuja kusaidia kutukana.
Na sisi tulimwambia Leila, tulimwambia Leila, tulimwambia hivi, tulimwambia Mtanzania, Mtanzania huku ukitaka kuja kutokana na wewe ushajiwekea hivi, njoo na sudo, usije na hii akaunti, ndio maana inaleta watu wengi.
Tunawatukana wakafie mbele.
Tukana tu
Mtanzania naye sijui hajatengeneza sudo, ndo shida.
Sudo Tanzania tunataka tukawatukane.
Angalieni hii comment.
mimi hamna lolote. Nasikia
Angalia hii comment. Tanzania umewekwa kule kwa grupu. Sijui mnanielewa? Sasa watu kama hao ukipata nafasi wanakuchafua kwenye mtandao na wewe wachafue. Mimi jana nilimwambia Dayoni uchi wako umebandika na super glue. Kilimuuma. Nikamwambia uchi wako umeweka na super glue. Kuna mjinga ameushindilia hadi akachomoka nao. Dayoni hicho kitu kilimuuma jana, kwa mamake alikuwa anaongea mpaka kisukari kinampanda kumara mamake. Yani alichemka. Nikamwambia wanu wa haki kumara mamako kile ukiosha vyombo. Alivyo niliwatukana jana.
Tanzania usitukane hapa kwa dada zako bana.
Haya, twende na ushauri wa Hakim.
Ah, Abuko.
Please guys, focus on 7 na ni kwa tarehe 7 jamani, ni karibu kwa kweli,
Please, please guys.
Kasema Mr.
tusitolewe kwenye focus na mbwa.
Mkaka Laura, Mr. Mkaka amesema mpeni break tafadhali, hii akaunti yake ana
Ah, nani Munila? Na samahani na hapana, mimi naingia jobu kidogo, kwa hiyo nataka nishuke live.
abe.
Amna kwa sio kwa ubaya lakini.
Munila kawasheni live.
Shusha tu tutawasha, lakini usiache harakati, tutawasha, mimi nitawasha, lakini bado tunakuhitaji.
hata hiyo
Unaweza ukakaa chini ukatap tap ya
Na wewe Loveness, tangu umepatwa mafua unaongea kama mapua.
Ah, mimi nipo kabisa.
tangu nimecheka
Mimi nipo.
walai, toka hapa, unataka nitukane?
Wanaosema wale wajahazi wameweka nini picha ya kaka nini Tanzania, yaani wameweka ina sura yake kabisa au wameweka tu ile picha ya kipua?
Sio yangu. Sikia, mimi sio picha yangu ile, nimeokota picha la mtu huku Instagram.
Mm.
Nikalipachika pale, wao wameenda kulichukua wanadhani mimi. Mtateka wasiotekeka, mtateka watu wa watu.
Wamemuna.
Mimi niweke picha yangu mimi kichaa?
Eti sura peupe pe.
Sio mimi yule. Haya, mtafuteni kama mtampata. Majinga.
Jamaa anamkata
Hii ndo sura yake. Huyu ndo Tanzania mwenyewe. Wasenge.
leo ametuuzana ndio namna kitu aliotuweka
Na kidali chako. Na kidali chako.
Kwambiaje, ile sio mimi. Unasikia goda bako, mimi mjanja, ile sio mimi.
kitu mimi yule muongo tu na sijaona na nadhani na kisima.
Mimi sio mweupe. Yule picha muone kama ni mweupe ile. Picha yangu mimi mweusi. Kuna mkulia gani mweupe? Yeah. Mimi na sura amjui sura za Kikuria nye. Angalia sura ya Trump, ile ndo sura za Kikuria, sura ya Boke, mapua kuziba. Zile ndo sura za Kikuria. Yeah. Si unaona hata kwa kina Heche, sura za Kikuria ni personal. Ni personal. DJD unacheka cheka nini? Ila DJD mnafiki kweli babake. Unacheka. Ile ni AI.
Eti wamesema ni AI.
Misheki. Misheki mbona?
JD anataka kuondoka. Haya, mimi nashuka jamani, tutaonana huko kwa Laura.
Haya.
Nondo jamani, au huo usenge huo akina nani hao, achaneni nao wenyewe kwa wenyewe kwanza wanagombana huko.
Asante Umu Hakim, tunaenda kwa Lola Mwaya sasa hivi.
Basi ndugu zangu ni baini. Huyu Tanzania huyu mimi namfahamu vizuri. Sura yake huyu.
Huyu DJD na Wanilavu ndo anajua sura yangu.
Tanzania
DJD na Wanilavu ndo anajua sura yangu. Wengine hao hiyo postio sio mimi. Sio mimi. Kwa hiyo kuweni na amani ndugu zangu.
Waache ujinga bana, wakuache bana, waache usenge, wakuache kama ulivyo.
We unajua pale waliposema sio na ushasema sipo, basi wapotezee, achana nao, tufocus na mambo mengine. Ndio nilichomaanisha, sio kwamba mimi niende kule. Mimi kwenye live zao kule hata siendi, kama nawaona yani nawaona kwa kupita njia tu, siendi kabisa yani. Eh?
Mi nachoka mwenzenu, nimechoka matusi ya mtandaoni. Huku ukiingia huku wanatukanana, ukiingia huku wewe unamtukana mwenzio kitu ambacho na wewe unacho jamani, mimba kitu cha ajabu kwa mtu ana mimba. Ndio hivyo, tuwapotezee tu, maana hata watu wakija, mfano mtu mgeni kama hivyo hapa akiingia akikuta ndo tuna nimetoka kwenye live moja nimekuta hivi. Kwa hiyo sisi huku tunawapotezea. Wewe umepanda ukasema sio wewe, tunashukuru sio wewe, alhamdulillah, tufocus na mambo yetu, achana nao wale wajinga. Wale si ndio waliosema tarehe 7 hakuna maandamano hivi na hivi, lakini wanaona bado watu tuko hatuja give up. Kwa hiyo inabidi kila siku wazue jipya. Yaani utasema kama doso kama sio wenzetu. Mimi sipendagi kuwaongelea. Mimi siku hizi mnaniona napanda kwenye live sana. Sipandi kwa ajili gani? Nikiingia mara huyu anasutana, mara huyu katapeli hela, basi mimi nachoka mwenzenu. Nachoka upumbavu upumbavu tu, nachoka na bora niondoke zangu YouTube huko nikatafuta hata kina visa vya kina Beni saa 8 niendelee kuongeza machungu. Tu focus jamani. Si unaona hapa sasa hivi watu tuko watano tu, lakini hapo anza kuzungumzia umbea watajia 200 mia ngapi? So watu wanakuwa hawana faida. Mtu unamwambia hapo tap tap hataki, lakini ngoje sasa kuwe na umbea. Yaani ana tap tap bila kuambiwa, mradi live usishuke, umbea uendelee. Si upumbavu? Ndio hivyo. Kama uko chini hapo nimekukerakera, potezea shoga yangu. Mimi hata sijamaanisha hivyo kwamba kizuri au nini, hapana. Ushapandisha live, nimekuona ume confirm, yani wewe sio huyo na uishi huko vizuri tu. Tuendelee na mambo yetu, achana nini nao. Maana sisi tumefocus na tarehe 7 mwezi wa 7, wao wakaja kusema oh, watu wazito sijui hawaja nini, tumewapotezea. Si unaona sasa hivi wanataka watu mind. Oh, msiposema eti watu kama wabebi vitu vya nini nchakali nchakali sijui ni upumbavu tu ndugu zangu. Tuendelee na nini yetu jamani, au vipi? Pacha wa dada, wewe Uhuru umeenda wapi? Ndio hivyo jamani, niko kwenye kelele. Ukiingia huku TikTok lazima utoke unaumwa kichwa, mara moyo unadunda, unatamani ukutane na mtu akuguse tu umpige ngumi, hasira zitoke. Lakini ndio hivyo, huna jinsi, huna jinsi, unajicontrol. Kwa hiyo vitu vingine ukiwajibu tu wajinga wajinga hao wapotezee. Ndio hivyo. Yaani mimi nimeshukuru tu kusema kwamba yeye akai hapo hiyo sehemu, maana nilicomment kule kama anaishi hiyo sehemu ahame, kasema hayupo hata hiyo sehemu, kwa hiyo vizuri. Ndio hivyo jamani, tujihadhari huku. Unaweza ukamwona mtu ni mwenzako, kumbe sio mwenzako. Unampa mimi naishi sehemu fulani sehemu fulani, kumbe yeye anaenda kumpa stori yako mtu mwingine. Kwa hiyo tafuta hata sijui hata naongea nini, maana nachoka kila siku yanakuja mambo mapya. Ndio hivyo jamani, tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka, ni hakuna 77, ni maandamano jamani. Wewe vyovyote unavyojiona tarehe 7 mwezi wa 7 unaweza kutoka toka hivyo hivyo. Ukienda sehemu nyingine wazungumzia, yani mradi inazungumziwa tarehe 7 mwezi wa 7 basi wewe sikiliza, ondoka, tap tap kama hivi sepa zako. Flower, hujamaliza kula au tukuokotee jiwe tukusokomeze?